Habari za wakati huu, karibu katika TBC Online. Naitwa Godfriend Mbuya. Tuanze na habari kutoka mkoani Mbeya. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya imemhukumu kwenda jela miezi 5 mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Ziwa Nyasa Emmanuel Masonga kwa kosa la kutoa lugha ya fedheha kwa Rais Dr. John Magufuli. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi wa Mbeya Michael Mteite ameridhishwa na ushahidi wa upande wa jamhuri kwamba Joseph Mbilinyi na mwenzake walitoa lugha ya fedheha kwa Rais Magufuli Disemba 30 mwaka jana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kuwakamata na kuwahoji aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Masasi Fortunatus Kagoro, kaimu mweka hazina Heri Hamadi pamoja na afisa mipango Teresia Nsumba kufuatia matumizi mabaya ya fedha za ujenzi wa jengo la utawala kwa shilingi bilioni 1 na milioni 8. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumza na watumishi wa umma wilaya halmashauri ya mji wa Masasi, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya kikazi mkoani Mtwara.
Kamanda PCCB, mwite Fortunatus Kagoro atuambie mtiririko wa fedha hizi zilipo. Mchukue mweka hazina, mchukue mama mipango Nsumba, wakuambie kwa kina wakiwa nje ya kazi. Utatupa matokeo ya haya niliyosema, halafu yule ambaye hana makosa tuambie tumrudishe kazini haraka sana.
Katika habari za kimataifa, jeshi la Nigeria linaendelea kuwatafuta mabinti kadhaa ambao hawajulikani walipo na ambao inasemekana walitekwa nyara na wapiganaji wa kundi la Boko Haramu nchini humo. Wanafunzi wa kike zaidi ya 100 walipotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya watu wenye silaha wanaotuhumiwa kuwa ni wapiganaji wa kundi la Boko Haram kushambulia kwa bunduki shule moja iliyoko katika jimbo la Yobe. Mwisho wa TBC Online kwa sasa. Kwa taarifa nyingi za habari jiunge nasi saa 10 kamili jioni, saa 2 usiku na saa 5 usiku. TBC, ukweli na uhakika.